With Rachel Otuoma. Nani, the Hannah and Rachel, they are my sisters. Raf, this is not even your case. You are taking too far. You are trying just to push me. Raf, listen. Watu wamekuwa wakitumiwa magift huku 9 million, 3 million, mtu anacheza game 4 million, mtu anawekewa lion 800, mtu anawekewa my universe. Hiyo si pesa, mniachishe upuzi. Mwizi aanikwe akiwa mwizi.
Hey, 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 hey.
Mtu akiitisha ameitisha. Mtu asipoitisha apatiwe, mwache hiyo ufala.
Enough. Sasa MC Chris, hii mambo yote imekaa hapa juu ya do.
Okay, sawa sawa.
You eating women's money. Now it's not you alone. Don't misquote me. Wanaume wa TikTok, you are lazy. You should go work and support yourself.
No, talk about me.
Shut up and speaking,
Okay, pia wewe
Can you
please.
leta bwanako ukuwe
gather
Please shut up and speaking.
lazy.
men?
Usituite lazy wewe, wacha kutuita lazy.
Mwiti is doing Mwiti. Mwiti wewe unafanya kazi nzuri, you tap tap.
Fungu.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Up DJ Brolin ako hapa.
Huyo sio Brolin.
Huyu ni Brolin.
Tuanze na M-Pesa record. Tuanze na M-Pesa record. Wacha kwanza nichukue simu.
Ni aje? Hey, ni aje?
Tulia, tulia, ni Brolin.
Wacha tuanze na
Collins ni aje?
Poa.
huyo sio Brolin, huyo ni Chris.
Collins ni aje?
Poa.
Huyo sio Brolin, wako wote kwa Brolin.
Oh. So huyu mwanamke anasema alinitumia do.
Huyo
Alinitumia 50K nipe Chris za birthday na akanitumia
huyu mwanamke ni mamako. Huyu mwanamke ni
Na
mamako nini?
mamako.
nani woi,
Enda ufungue kinembe ya mamako
Huyu ni
with all due
mbwa.
mwanamke ni mama.
respect, I will drop you here.
Ulinitumia 50K niende nipee Chris za birthday. Si ndio? Ukweli uongo? Ulinitumia 50K nipee Chris za birthday. Ukweli uongo? Alafu ukanitumia sijui 12,000 sijui ninunulie Chris mzinga alafu nichukue sijui 2K ama ni nini? Ama
Tuanze siku yenye hukuwa na internet kwa nyumba na ulisema nisiambie Chris, useme chini ya maji ama nitume text.
ati etiquette. Mimi si utume.
Yeah. Nitume ukisema ikuwe chini ya maji.
Tuma. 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 Hizo nude zote unatumianga Chris umeongelea.
Okay, wacha nitume. Ngoja hapo.
Na hizo dildo umeongelea kwanza ndio tuongee.
Ngoja, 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 natuma.
Ni sawa. Hizo dildo ile dildo ya pink ulitumia Chris umeongelea kwanza.
Natuma sasa hivi. Si uongee kwani ni kesho?
Tuanzie hapo.
Nini hiyo?
Kwani usikii kizungu?
Tuanzie nini?
Brolin,
Usikii
No,
fanya aje?
Kiswahili?
sisikii.
Brolin, Brolin,
Hiyo sio
Mimi
Brolin, okay.
kizungu.
hata niko kazi, nyinyi mnanisumbua.
Brolin, hey, nyinyi wawili tulieni. Brolin, usikuje kuanika vitu MC Chris.
Mbona wewe unajilazimishanga kwa Chris? Mimi hata sijui unanitajia nini?
Tulia Brolin.
Mambo ilikuwa yako na Chris. Mbona unaniingiza hapo? Sasa imebidi nikuje hapa juu tuongee vizuri.
Usikuje kuanika vitu MC Chris wanafanyanga na Miniwoi. Okay?
Si ndio? Imebidi nikuje hapa juu tuongee vizuri juu mambo ilikuwa wewe ulikuwa juu unaulizana na Chris nini? Mimi unaniingiza nini?
Brolin anaendanga kunyonga na kinembe yangu koza kona logo
Ha?
ya Chris.
Ati kunyonga kinembe yako?
Unajuaje vile kinembe yangu inafanana na sijui kutumia?
Si ulitumia Chris na niliona kwa simu yake.
Kwa sababu unanyonga. Chris na wewe ni mjinga.
Mimi ndiye PA wa Chris. Mimi ndiye PA wa Chris na huwa na reply message zingine.
Unapatia no, uko na logo ya Chris, unaingia kwa simu ya Chris, ukinyonga hapo ndio
Mimi nikaona. Bas, I saw it. Mpaka ukamtumia dildo, I saw it.
wa
Iko na makamu na mkitaka ni post hapa naweza endea simu ya Chris ni post. Mi huwezi niletea. Mi unaniletea nini? Mi sipakangu mauji. Mi si watu unatishatisha huku online. Na iko. Kama uachane na Chris, kama Chris amekushinda, uachane na yeye. Uende utafute mtu mwingine. Chris ni mtoto mdogo sana wa miaka 35. Wewe uko na miaka 46. Uende utafute mtu wa 60. Mpelekane na huko kwa shetani. Mimi sipendi ujinga. Na ukinisumbua tena, hizo vitu ulitumia Chris nitatumia Boscan kwanza. Na nitumie Collins. Si ni hao ananiletea ujinga.
Nini mbaya? Nini mbaya? Tena uko live kwa nani wewe?
DJ tulia.
Niko kwa Collins, mbona ananyamaza?
Hapana we. Wacha kujibu mtu. Wacha kujibu hawa watu.
Siwinjo oseriembe tich to ong'e ni Boscan ok wuo gi Chris.
Ati what is happening?
Ah, hey, Kuma gini dhiye.
Si tuko charity bwana.
En gi password mar Chris.
Hai, si tuko charity. Salimia watu.
Halo, halo.
Sasa Boscan ndiye anasambaratisha kinembe.
Pita salimia watu.
Iya, ni aje, ni aje.
Hebu tuone, tunapatwa hapa nje
Eh,
Chris, hebu patia Boscan kinembe yangu atube.
tunashangaa what is what. Yeah.
No, sijapanda hapa juu yako.
Samuel, patua si mnaongelelea kinembe yangu nikaa ni kinembe ya mamako.
Sijapanda hapa juu yako. Samuel is a very beautiful name. I didn't come here because of you.
Ni kinembe ya mamako.
What?
Patia huyo kiroboto yako aitube.
Hata
Si uzoom.
Siwezi kutusi.
Si uzoom.
Sawa. Those are the things that I cannot do.
Patia
Miaka yako na yangu haiwezi pelekana.
Mwambie afungue kamera.
Sawa. Miaka
Mwambie afungue kamera.
hatuwezi pelekana, of course not.
yako na miaka yangu haiwezi pelekana.
Yako inapelekana na ya Lioness.
Mwambie afungue.
Yako na ya Lioness
Kolo, kolo, kolo.
Wacha kugombana na Jusa.
inapelekana.
Mimi sisumbuane na wewe.
Ndio maana Lioness alikuuza.
Sumbuane na wewe.
Kolo, kolo. Kolo
Wewe,
Jana ulienda kukutana na Don kwa nini?
unanisikia kiasi. Kolo, kiasi. Mwambie afungue kamera bila filter muone vile anakaa.
Jana ulienda kukutana na Don kwa nini?
Mwambie afungue kamera bila filter.
wewe, mimi hata
Pita enda
Mwambie afungue.
unitusi.
utafute kwa kuma ya mamako.
Niaje, guys, I mean, wewe hebu nyamaza kwanza.
Ndiao, ero. Collins Dogeni dwa
Guys, very fast. Hey, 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 mute. Guys, as the host, number one. MC Chris, mkikula pesa ya Minwoi amkuwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. Mlikuwa mnajua venye anakaa bila filter. So muache hapo double standard. Minwoi, ukichuma pesa huko unatumia kumea mama Chris.
Yeah.
So stop the issue of targeting kuma mama ya mama ya nani. Sawa sawa. Nyinyi mkinyonga mkitumiana hizo vitu zenyu so leave parents out of it. MC Chris na Brolin wako, stop the fact that ni mzee. Mkikula pesa over 1 point something million, niko na messages hapa na evidence hapa, hamkuwa mnajua, mlikuwa mnajua ni mzee. So msianze kubehave kama MC Chris. I'm informed you are 35 years, bro. Behave, man. You are my brother. Msitusiane manze. Okay, if things are ending, it end well. Kelele za TikTok zitaisha. But I'm so disappointed with how things are going. With all due respect. Thank you.
Haya, Collins, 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 hebu nipe mic.
Okay, go ahead.
Fungulia hapa. Wapi?
Upewe mali ufungue kamera. Unaleta hiyo kiroboto yako hapa Brolin yenye nakuuza.
We Collins, we Collins. Ila unidrop ama mtu mmoja aongee, sawa?
Minuoi mute. Minuoi and Mamu, both of you to mute or I drop you. You have to decide.
Unajua mtu mmoja akiishi kuongea inakaa kama mwingine ni
Wambalaya si
Wacha ni drop you. You'll come back later.
Hebu mdrop juu mimi sijakuja hapa kutusiana na mtu.
No, you'll come back later. Here, you either obey the law or the law obeys you. Nothing like that.
Drop back, drop back, sikiza.
Please.
Nani?
Okay, nimeshukisha wote. Talk, they will come back later.
Thank you. Sasa sikiza vizuri Kolo. Unajua huyu mwanamke amekuwa akiongea sana kutoka like 3 days ago. Mi hata sijakuwa nikiongea, sawa? Na sijakuwa mahali nimemuaddress ama nimemtusi. Collins, nataka tu kukuambia kitu moja na tuelewane vizuri. Si amekutumia kila kitu ambayo ako nayo. Niko na vitu ambazo zinaweza mwaibisha na mimi hata siwezi tuma mahali. I cannot disrespect a woman just because she was in love with me and shared her body to me. I can't do that. Hata sitaki kupatiana history ya kwenye tulijuliana because mimi hata tukijuana I thought she was my sister. Tulikuwa tunaitana sister, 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 sister. Until siku moja nikaamuka nikapatana na kinembe kwa simu yangu. Tumeelewana? So anybody, anyone deserve love. And I'm not here to judge Minwoi or to do anything. Or to call her names like venye yeye akitusiana ni kama na make point. Sawa? In the history of myself on TikTok, mimi hakuna mtu nishaienda kwa inbox yake nikaomba pesa. Na Collins, I want you to make it straight because nimekuja hapa kama mtu ambaye ni mzima sana. Sina historia ya mtu yeyote nishaienda kwa inbox yake nikamwambia nataka hii, nifanyie hii, nipe hizi pesa. The same same woman anaitwa Minwoi. Hata kama sijaamuka saa 11 unapatana na 20,000, 50,000, 100K. Sijui kama amekuambia amenitumia over 1 million. I hope you should know that. Hebu uende umuulize, kuna pesa yoyote ambayo mimi nishaimuuliza, nishamuitisha? Mimi hakuna pesa nishamuitisha. Na mimi sijui venye mtu anarudishaga pesa akiwa Kenya upeleke US. Na ukimuuliza pesa ni ya nini, anakuambia that is your money, keep it. Okay, what should I do? How many people have I blessed on this platform?
How many people have blessed you, Colin, kwa hii life? Sasa shida yangu ni gani? Ni mtu kuamuka tu ananitumia pesa, hiyo ndio. So unataka tulinganishe love na pesa, pesa ambayo mi mwenyewe I am capable to work on myself, pay my bills and do anything that I want to do, go to vacation, go to club Monday to Monday mpaka siku yenye nitaokoka ama siku yenye nitafanya kitu yoyote. I am working. I am not jobless. I am working. So mtu asikuja hapa aseme I was paying at rent. Hakuna mahali nishaimuitisha rent, na kama kuna mahali nishaimuitisha akutumia kuonyeshe. Ati watu wanakaa huko na kumbe ni rent wanalipiwa. Mimi hakuna mtu ashainilipia rent, na kama iko hakuna mtu ambaye anaitwa Milboy nishaimuitisha pesa. I pay my bills, bro. Na mimi siishi nyumba ya 37,000. Unajua nimesikia watu wakiongea sana. Mimi naishi nyumba ya 30,000. Are we together? Two bedroom. Sasa sikiza Collins. The biggest problem yenye huyu mwanamke ako nayo ni kwa sababu nilimblock. Do you know the reason why nilimblock? Nilimblock kwa sababu one, anakuja anatusi Hannah Benta kwa inbox yangu. She wake up one morning kuniambia I'm dating Rachel Otuoma. She wake up another thing, the Rachel Otuoma. Nani, the Hannah and Rachel, they are my sisters. She extend to insult me. Alafu kitu ambayo ilifanya mimi ni block ni kuniambia kwamba I'm defending akina Hannah na akina Rachel and there is no difference between me and that guy who killed Miliwadok. So you want the screenshot, I'll send to you. Mimi nikamblock. Okay, Collins, let me ask you a question. Makuzo, hi. Makuzo 4.1, hi. If anything happens between me and any other woman, what is the business of anybody to come in between me? I am a grown-up man. Why is it a business if I am with another woman or any other woman? It is my life. Hata nyinyi mko na watu huko wenye mnakaa, mtu asiniambie anything ati ulikuwa na huyu, ulikuwa na huyu. You are not my mother, you are not my parent, you are not my wife. What is wrong with you? Focus, we focus na mbuzi zako na huko. Kila mtu akae na mwenye anataka. And again, Collins, if you want this conversation na wenye utapandisha juu, mimi sitakuwa hapa, siwezi rudishiana maneno na watu wanatusi wazazi. If kama hii conversation itaendelea hivyo, itisha kitu inaitwa evidence. Mtu akisema ati Hannah alikuja akaacha nguo yake huko, itisha hiyo evidence. Ikipatikana sawa, if that is the business. Are we together? If mtu anasema ya kwamba nilimuitisha pesa, nilimuomba nikamwambia nisaidie hii, nilipie hii, niwekee hii, mwambie akutumie evidence. That is how you work it. Si kushinda hapo ukiongea nilifanya, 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 nilifanya. Hiyo ndio mnashindaga mkiongea, mnaharibia mtu jina. Hata kukuja kujitetea hapa huwezi. Huwezi kuja hapa kujitetea ama kufanya anything. Collins, I have never insulted that woman. I have never abused her. Ametusi mamangu, ametusi watu wetu, amenitusi, ametusi marafiki zangu. Nilisikia jana Big Daddy akinitusi. Huyo Minwoi ametusi Big Daddy kwa inbox yangu sijui mara kama ngapi venye amemsimamia akiwa Amerika. Haya, Don huyo mwenye alikuwa ametuma Don juzi akuje kwangu, nikamkataza akuje kwangu. Yeye ni informer. Kenye tuna chat na Don nikimwambia don't want to have a conversation about this, anaenda anatumia Minwoi wote kwa sababu kuna Kenya wanaitishaga wanapewa. Wao wanaitishaga wanapewa, sawa? Mimi sijaitisha anything. That is the difference between me and them. Are we together? So whatever they are doing, they are trying to be so good to her. They are trying to be so good to her. Ndio sasa wao wajidefend, waache wakikula pesa. For your information, mimi sijakula pesa ya Minwoi. She decided to bless me. The first time rafiki yake ambaye anaitwa Lady Jacqueline alimuinbox akamwambia, bring that bastard to my court. I have the evidence. Niko na screenshot. Bring that bastard to my court. I have evidence ambayo amekula pesa ya wanawake.
Minwoi akakuja akaniambia Lady Jacqueline anataka niende kwake tukuanike. Nikamuuliza mnanianika nini? Ati ako na evidence ya wanawake ambao umekula pesa. Nikamwambia hao wanawake wako wapi? Enda uambie Lady Jacqueline wakati atafungua hiyo koti yake aniite niende hapo ndio nione mwenye nilikula pesa ya mwenye niliomba nikanyenyekea nikamwambia nitumie pesa. Hakuna. Na hivyo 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 ndivyo tu Lady Jacqueline alitulia kwa sababu Mini amekuwa akisponsor project zake. And that's uliona akinitusi juzi. So anybody who is fighting to defend Minwoi right now, they have been beneficiaries of her. It's only that they are not talking about it. Wanaona kama nilikuja nikachukua. Mini amekuwa akiniambia Wajaluo hapa TikTok wamekuwa wakimpiga sana. Every day, every day wanamwambia unafanyanga nini kwa prof, kwa nini ya Chris? Unafanyanga nini kwa nini ya Chris? Toka huko, toka huko. Wote from the beginning wamekuwa wakimwambia toka huko, toka huko. Why? Mimi siendagi platform ya mtu, mimi sishindagi nikibishana na mtu. Na wacha nikuambie Collins, whatever we be talking about right now here ni I influencing someone to con her money or I trying to suggest that someone should send me money, which I have never ever done. Na kama kuna mtu aina hiyo Collins, I dare you. Akuje saa hizi na bloggers wa post hii, tusizoeane watu wa kusema ati umewekwa, umefanywa nini, umefanya nini. Mimi niko na pesa yangu. Ukiamua kunipatia yako nikae nayo, nitaongeza kwa yangu. So hiyo yako imekuja si ati ni ya maana, ni kuiheshimu na iheshimu kwa sababu mimi niko na pesa yangu. Are we together? Collins, saa hizi nikikupea dhao, ukiwa na dhao zako mbili zimekuwa dhao tatu. So ulikuwa na dhao zako mbili. Sasa mimi dhao yangu yenye nimekupatia, nimekupatia nikijuaga nimekupatia. And then why are you even discussing about money? What are we even discussing about money?
Okay, pole bro.
Do you have any question? Do you have any question?
Let me ask you very few, if not all of these questions.
Makuzo. Na
There is a very serious allegation here that Brolin has been talking to Minwoi, giving her information about umelala na nani, umelala wapi na unafanya nini.
Aya, Collins, sikiza. Nataka si mtu akikutumia hizo message, saizi nikikutumia message saizi, for instance Collins, nikikutumia screenshots na kuambia itaonyeshana jina yangu na itaonyeshana namba yako. Kama iko hata mimi ningependa kujua Brolina alinisaliti. Ningefurahia sana. Lakini mambo ya ninalala na nani, nina date nani, mimi ni mtoto wa nani, niko na watoto wangapi, ninafanyanga nini personal life, hiyo nayo I don't discuss. I can sleep wherever I want to sleep. It is my body. I can dedicate my body to anyone that I want to dedicate to. And that is not even an issue to discuss about this. Sawa, hiyo nayo hatutakuwa tukiongelelea mambo ati nililala na nani, nilifanya nani, kulienda aje. Ah ah. That is what I decide to. Venye tu hata nyinyi wote watu 4.7, watu kama 4,000 hapo wamelala kwenye wamelala wakikuliwa na mtu akae kwenye anataka. That is not a discussion, Collins. I am a very big, big, big boy that I can decide to dedicate my body to anybody with my whole consciousness, with my whole blood and my whole flesh. Bila mtu kuniuliza mbona alifanya na huyu, unaniuliza kama nani? Mbona alikuwa na huyu kama nani? Wewe ni nani na wewe si bibi yangu? Like who? Who are you? Unaniuliza mbona unaniuliza? Unaniuliza ni du? Alafu ukijua ufanye, si hata wewe uende ukalale kwenye unataka kulala. Why are you feeling like at it unajua Collins, any other question?
Okay, it has also been alleged that ulilipiwa trip ya kwenda Dubai ukakula hiyo pesa. A message has been forwarded to me.
Hebu sikiza, the same same thing nimekuambia. Alienda akaniambia kuna trip inaendwa na akaiona nilikuwa nasaidia my brother Xtian kuuza trip ya Dubai. Okay? Xtian akaniuliza kama nitaenda. Allegedly someone else was paying for me. Alijitolea. Venye tu mnasaidia watu hapa. Sijui watu wanakuwa na shida gani watu wakikuja kunisaidia kwa platform yangu. Someone just said, you know, I'm going to do this for you. Haya. Minwoi akaniambia, hakuniambia, alinitext. I can go back to the chats. Alinitext. I can sijui choose what and what. Nikamwambia I'm not good in choosing. Kidogo kidogo nikapata 110,000 zimeingia. Nikamuuliza hii pesa ni ya nini? Akaniambia we enda Dubai, enda ujibambe. Again my point. Enda ujibambe.
Enda Dubai ujibambe. Ningefanya nini? Ningeenda Dubai. Shida zangu si za Dubai saa hizi. Singeenda Dubai, bro. Nilitumia pesa kwa vitu zingine.
Next.
Na nikamwambia sikiza, nikamwexplain, nikamwambia mimi I'm not going to Dubai. Niko na shida mingi sana za ambazo si lazima niende Dubai. And that is, hiyo ni nyota yangu na sasa shida ni gani? Any other question?
Now, the bone of contention, because mi nimemuuliza ni nini hasa imemkasirisha. The bone of contention anasema kwamba kwa zile pesa amekuwa akikutumia za majukumu sijui kujihikimu, kwamba ulipatia Hannah Benta 50,000 out of that money. Yeah.
Now, Collins, Collins.
Huenda ulipea Hannah Benta 50,000, hiyo 50,000 ulitumia Hannah Benta aende aongeze watoe nayo Captain Samir kwa jela.
Hebu sikiza hapa. The only day I met Captain Samir and Hannah Benta ni siku yenye waliland Kenya na walikuja Visport. Walinipata Visport. Na wakati walinipata Visport, nani aliniambia, Samir, mimi niliwaongelesha sana na ndio maana hujaiona nikiingilize drama zao. Niliwaambia mumekuwa na issues, Hannah Benta najulikana mpaka kwao, she's my sister and it's so sad mumekuwa mkihave a lot of issues na saizi mumerudiana. Are you guys serious? They told me yes, we are serious. Na wakaniambia actually tunaenda Kisumu, tutaenda na wewe, but kazi zangu hazingekubali niende. Are you getting my point? So that was the last time I saw Hannah Benta and the last time I saw nani, what do we call, Captain Samir. Now let me ask you a question. Okay, wacha kwanza nijibu hii mambo ya sister. Hannah Benta is my sister, you like it or not. Hannah Benta is my, na si yeye peke yake. Ni kama venye nasema I don't want to mention anybody else, but Hannah Benta is being mentioned here. Hannah Benta have dated a friend of mine, and I know what I'm talking about. And if you think Hannah Benta is not my friend, that is not my problem. Iwe ukitaka kuamini venye unataka kuamini, it's okay. Sawa? Now, Collins, mimi pesa mingi sana nishaitumia Hannah Benta. Ati pesa ngapi? Mingi sana nishaitumia Hannah Benta, hata sikumbuki, hata sina siku, hata sijawahi. Tumeelewana? It's only one day. Nimekwama mama ni ye. Makuzo nani amekwama? Makuzo ni nani amekwama?
Continue, continue, Chris.
Okay, nasema hivi Collins, eh? Collins, hebu sikiza. Nasema hivi. Mimi pesa mingi nishaitumia Hannah Benta. I think it's 2 years ago. Wakati tulikuwa tunajuana na yeye. Alikuwa amekwama mahali, alikuwa anataka mafuta ya gari na kadi zake zilikuwa less than 5000. I have never. Na kama kuna mtu ambaye nilimtumia pesa, oh, birthday gift. By the way, the last money nilitumia Hannah Benta, nimemuona hapa. Ni birthday gift. Unanielewa? Mimi hakuna pesa ambayo nishaitumia Hannah Benta ama Captain Samir ati 50K. Mimi kwanza, mimi nichukue 50K nitumie mtu ambaye ameolewa ako na mtu wako majuu. Mimi Collins 50K. 50K si nikae tu hapo kwangu tuulizana nani hajalipa nyumba tumulipie huko. I cannot do that. I have never sent such kind of a money to Hannah Benta. Actually, Hannah Benta ndiye anashaitumia pesa mingi wakati nilikuwa na issues home na marafiki zake wakamtumia siku ya birthday yangu. Siku ya birthday yangu na wakati I had issues akanitumia. Mimi sija, na kama kuna evidence Collins, sikiza. Kama kuna evidence ikuje hapa tu, tuache tu kuongea kwa sababu we can talk. Tunaharibiana majina hapa kwa sababu watu wamejazwa na wivu. Tuongee tu na kitu inaitwa evidence. That is that simple. Kuna watu wanaongea mambo ya suruali, sijui kwenye suruali ilitoka. Ni kama tu venye ulisikia kijana ule wa Mombasa, ule anaitwa Chesoni. Nimeona ameweka post huko anasema I'm gay, ni kama nalalanga na babake. Me I'm worried, I don't know. Anasema mimi ni mtu wa forex, hata sijui mtu anaingizaga wapi, such kind of things. Tulisema hivi, ukitaka kupeana chai TikTok, peana chai na evidence. Sawa? Weka evidence ndio mtu akisoma anasema ah, si kuandika tu ameandika, evidence iko hapa. Mambo ya Rachel Otuoma muachane nayo. I have a very big respect to Rachel Otuoma, not because of Rachel Otuoma, because of her husband, bwana yake. I was very close to that guy, very close to that guy. Wenye wanajua kwenye ni mimi nimetoana na Otuoma himself, hiyo kitu tusiongelelea hapa. I cannot do that shit. I'm a very responsible person. Naweza kuwa so loose but niko na heshima zangu na niko na kadi zangu za kucheza. Sichezangi hizo mambo ambazo mtu anataka kuweka hapo katikati. Na kama kuna evidence ikuje basi. Collins, I don't want to explain myself again. If you have anybody who want to ask me question away from hao wenye wamekuwa hapa, unaweza mleta hapa.
Bro,
I want to answer all the questions. I don't want to be asked such kind.
So first and foremost, perhaps let me just say a word. First of all, I'm sorry to have your issue being discussed on my live. You know how TikTok operates. Pahali imetukuta tuna kwenda na.
It's okay. It's okay.
Two, I really wanted you to talk without any interruptions because you are the headmaster in this issue, because your name has been mentioned severally, not only on this platform but elsewhere. People are accusing you of you umekula pesa ya mtu na kadhalika na kadhalika.
I know.
Okay? Therefore, Minwoi and your team, please, you've heard from him. Okay? You've heard from him, you've heard the clarification. So it is also very loud that haukuegemewa bunduki ili you send any money. He has said, and I quote, nilikuwa naamka asubuhi napata 10, 20, 30, 40, 100,000 and so forth in my M-Pesa. Okay? Therefore, should there be any rejoinder, Minwoi usikuje kutudanganya sasa, because we've already had enough of this, okay? Maybe Boscan is here. If Boscan has a word or two to say on the same, then perhaps he can come. Any other person who probably think can speak, maybe.
No, mtu yote, no, Collins, I'm ready. Anyone who want to ask me a question, because I don't want to be questioned. I don't want the reason mimi sitaki kushinda tukirudishiana maneno na mtu. Na mimi nimeingia hapa, kuna mtu nimesikia nimetusi. Mimi sitatusiana na mtu. If we are not going to have a conversation ambayo ni a conversation na watu wa mature according to our age, I am not going to do that. I'm not going to do that. Hii mambo ya kushinda mtu nikidiskasiwa kwa kila platform,
Niko na swali.
Okay, we can.
nikidiskasiwa kwa kila platform, lakini kwa sababu wanasema Chris haezi ongea, is a brand, ataharibu brand yake. Now I think the time for silence is over and people need to know the truth. We are not here to keep on fighting every day, to keep on exchanging words.
Okay, Chris. Oh, okay, Chris. So we have Mwiti to talk, then Raf Muli, and then finally, Boscan perhaps will summarize. Thank you.
No, mimi nilikuwa nataka kuuliza, mmoja akikutumia kinembe yake ulikuwa unasimamisha? Thank you, sir.
Nitakujibu inbox.
Okay.
Acha ujinga Mwiti.
Hai Kuzo.
And by the way, Raf Muli, on the same question, Mwiti anauliza, Chris, Brolin allegedly said that amekuwa akiaccess uchi za Minwoi kwa simu yako.
Nilikupatia. I was the first one. Brolin is my PA. You should know that. Eh? Sawa, is my PA. Na most of the time hata yeye hujipata na simu. Sasa zile hasira zenye zimempanda ni kusikia hivyo. At why allow it? Si ni ma PA wangu. Si hata yeye ako na PA, si ni Mamu na Don wenye walikuwa wametumwa kuniongelesha, nikawa cut off. So kila mtu ako na PA wake. Sawa? And aliipata na ziko kila mtu na PA wake.
Thank you, sir. Raf Muli, Raf, Daddy.
Okay. Kuzo mambo.
Poa sana Kuzo.
Naelewa venye hii mambo nakupeleka mbio, lakini kitu ya kwanza kwanza acha nikupatie pole, rambirambi zangu za pole kwa sababu ya kupoteza Madam Finance. Hiyo ni kitu ambayo ungeweza kuachilia kabisa. Kuzo ungecheza kama
Bro, niko na do. Hakuna Madam Finance.
ndio nasema aje?
Madam Donna.
Ndio nasema yeye alikuwa anakutumia pesa ulikuwa uitishi, na kuna time alikuambia uende Dubai na akakwambia wewe ukamwambia uko na shida mingi sana, hii pesa nitaifanyia ABCD.
Nikakataa. Yep.
Uko na evidence mahali ambapo unasema hujaitisha pesa, maana yeye amekuwa hapa, unajua tumekesha hapa na yeye amekuwa akisema ulikuwa unamwambia, alikuwa anakulipia nyumba, alikuwa anakuambia, alikuwa akituma pesa, alikuwa anaweza kuambia lipa nyumba hiyo.
Sasa kukesha sio issue. Ndio nasema sikiza. Akipanda hapa aandike message from myself. Unajua screenshot Kuzo.
Mm. Yes.
Unajua screenshot venye inafanyanga? Kindly can you pay my rent? Kindly can you fuel for me? Please can you do this? Ukipata message kama hiyo, muniite hapa tena nitapanda.
Ah, okay, sasa. Na swali la mwisho ni kwamba apart from hiyo, manake watu wanasema Kuzo, wewe unajua kutafuna vizuri zaidi, na huyu ni kama umemtafuna mpaka amebaki maidi, yani amebaki mifupa tupu, kama vile tu ulipokuwa Kuzo ulivyotafuna Sarokindo. Sijui kama hii ni trend yako ama ni wao wenyewe wanakuacha.
Sarah Okindo anakujia wapi? The respect I have for Sarah Okindo is
Anasema tu unajua hii imekuwa ka pattern fulani, na sasa hizi inasemekana kwamba kuna amesema alikuwa na message nitakuforwardia Chris.
alikuambia, alikuambia
Kuzo nitakuforwardia.
nani alisema hivyo? Nani?
Yeye Mini yes. Sio unajua Mini Yes ni mtu wangu kutoka kitambo.
Ah, siongei mambo ya Miniwoi bro.
Yeah.
Umetaja Sarah Okindo.
Ndio nasema yeye Mini Yes aliniambia kwa inbox, huyu Chris amenitafuna akanimaliza kama vile alitafuna Sarah Okindo akamaliza.
Eh. Aya, nilikuwa nimemwambia nitamshika wapi nimtafune.
Hapo sasa wewe ndio unajua. Sasa nilikuwa nauliza kama hii ndio trend yako ama itakuwa namna gani?
Ndio nimekuambia ni kama uelewi Rafmuri.
Chris, Minwei has said, she has said you are promising her marriage and children.
Yes.
Rafmuri, okay, it's okay.
Yes.
She can say whatever she want to say, but this is what I want to say. I never asked any money from that woman.
Okay, Chris.
You get my point? Sawa?
Okay. Yes.
So you don't, Raf, you don't accuse me because someone just wake up.
No, I'm not accusing you. Bro, Kuzo, Kuzo.
Skiza, that's what you're.
Kuzo, Kuzo, I'm not accusing you.
Kuzo, shida yako utakagi mtu aongee.
Kuzo.
Sikiza Rafu, Rafu Muri, hebu sikiza.
No, siku accuse haki ya Mungu nini? Mr. Ndagoin siwezi. Mimi nauliza tu swali.
We, Rafu nikuulize.
Excuse me,
Rafu nikuulize.
Atakupigia Chris. Ehe.
Rafu hata nikikutumia do. Eh? Rafu,
Yes, Kuzo, yes, Kuzo.
nakuuliza nikikutumia pesa na sijakuitisha nikuambie ni yako, utanirudishia?
Nakusikia. Ah, siwezi rudisha sababu nini ni umenitumia.
Sawa, thank you. Umejibu. That's what happened. That's what happened.
Lakini hiyo milioni mzima nayo hii Chris nayo kuna kanyumba umejenga mahali na.
What is million? What is million, bro? What is million? Pesa watu wako nao huko nje.
Kwa hivyo si pesa.
Mimi nauliza what is million ndio ushinde ukinijaja hapa kama nimeibia mtu.
Sasa sija kujaji, nasema milioni mzima na kuna mtu analia na one.
Nimeibia, ndio nakuuliza nimeibia nani? Umesikia nimeomba mtu pesa?
Wewe hujaiba, hujaiba.
Na and why you making so personal like kama niliibia mtu? Wewe unafikiria mimi natumaga pesa kwa watu wangapi wenye nawapatiaga bila kukuniitisha?
Ndio nasema huyu wewe unasaidiaga watu wengi.
Raf Muri, I'm a man. Do you know where I send my money?
Yeye aliamua kusaidia. Wajua the reason why nasema 1 million kwa sababu it must be long time. Anakutumia 150, 20 mpaka ikuje ifike 1 million.
Na ndio nimekuambia hata maybe imepita hapo.
Imepush sana.
And listen, listen, Raf Muri. I don't disrespect the fact that she sent me money
Niambie. Yes.
and I cannot call her out for sending me money. Na mimi siwezi sema alifanya vibaya kunitumia pesa.
Kabisa.
Umeniget? Na siwezi mwambie hiyo pesa yake ilikuwa ya madharau.
Ududaraga bia. Ehe.
Whatever I cannot allow ni mtu kunionyesha ya kwamba like nilienda kukula pesa ya Miniwoi na mimi mwenyewe hata nilikuwa namuuliza hii pesa ni ya nini unanitumia?
Ever felt
Like with no reason.
Have you ever told Minwoyes to seek medical nini angaliwe kama ako na kichwa mzuri kwa sababu sijui.
There's a time
Yes.
There's a time alikuwa tu na issues and I was trying to kumencourage tu na voice note ambayo amekuwa akitumia watu. I think it's visible, ikanaweza sikiza nikimwambia you just only need yourself. You just need to love yourself, the people that loves you. Anything about pesa inaingililia wapi na medical attention?
No, nilikuwa naangalia kwa sababu gani? Kuna vile unaweza kuwa unakula pesa ya mtu ambaye ako mentally sick na wewe uone hiyo pesa ni kama inakuharibia. Manake hakuna vile Chris, acha nikwambie, wewe huwezi amka hivi useme tu utatumia.
Bro, wewe Rafu, unajua nyinyi ni wazembe sana na mko na wivu sana huku. Watu wameishi kutumiwa 3 million.
Ah, sina wivu. Wivu ya nini bwana?
Nyanya nyamaza, Raf, Raf.
Na wewe ndio unakula pesa peke yako.
Raf, just Raf, this is not even your case.
Ehe.
You are taking too far. You are trying just to push me. Raf, listen. Watu wamekuwa wakitumiwa ma gift huku 9 million, 3 million, mtu anacheza game 4 million, mtu anawekewa lion 800, mtu anawekewa ma universe. Hiyo si pesa, mniachishe upuzi. Mwizi aanikwe akiwa mwizi.
Hey, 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 hey.
Mtu akiitisha ameitisha. Mtu asipoitisha apatiwe, mwache hiyo ufala.
Enough. Sasa MC Chris, hii mambo yote imekaa hapa juu ya do.
Okay, sawa sawa.
You eating women's money na it's not you alone. Don't misquote me.
Wanaume wa TikTok, you are lazy. You should go work and support yourself.
No, talk about me. Kama umekuja,
Okay, pia wewe
Shut up, I'm speaking, please.
can you
leta bwana yako kuwe lazy.
Please shut up, I'm speaking.
gather men?
Usituite lazy wewe, wacha kutuita lazy.
Mwiti is doing Mwiti. Mwiti, wewe unafanya kazi nzuri, you tap tap.
Fungua live yako uongeleshe wanaume. Mimi nataka mtu ambaye ananiongelesha.
Kwamba wewe unatuita lazy sisi wanaume wote, kwa hiyo you are lazy pia.
Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Huyu dem ako na point, ni vile tu ametugonga mahali pabaya sana. We are very lazy. Most of us hatuna kazi. Tunakaa chini ya bridge, wengine tunacheza game 24/7,
Maybe you, me, we
Si ni kama wewe US ulienda
wengine tunapenda pesa za wanawake.
tuongee good news.
ukashikiwa.
Huyu dem alikuwa anaongea tu poa, guys.
Na ndio nasema haina shida.
Let us be fair.
Sasa mnipatie mic sasa.
Siko hapa juu ya mtu mwingine.
Mic iko kwangu
I'm here because of me.
Haya, boss, chukua microphone.
tafadhali. Nipe mic.
Ametugonga tu vizuri haki ya Mungu.
Hapana, amekugonga wewe sio sisi.
We are lazy. Wasio na kazi wamegongwa, sawa?
No, ametugonga kwa sababu gani?
Na amekugonga wewe,
Wasio na kazi.
Eh?
Amekugonga, uko US una kazi.
amekugonga wewe sio sisi.
No, wewe hata tujui unafanya kazi gani. Kitu ya kwanza tujui gani.
Mimi ni mwizi, mimi ni jambazi nauza simu.
Sasa si ndio ametugonga tu ukweli.
Hapa.
Haya, chukua microphone moja kwa moja.
Jamani. Kwa MC Chris jamani. Anyway, mambo ni mengi, masaa ni machache. Na sisi alipokutana Miniwei kutongozana hatukuwepo. Sasa basi, mapenzi yao yalipoanzia mpaka yalipoishia hatukuwepo. Mimi nakumbuka nikifungua chai nikisema kwamba ipo siku MC Chris mwanamke atakudhalilisha, atakuaibisha mbele za watu na hutokaa uamini macho yako. At least leo majirani na Mungu waamini hii siku imefika. But nasema watu wakituma pesa, pesa iliwe. Yes, kama wana ndugu na jamaa nyumbani kwao wa kuwapatia hiyo pesa na wameshindwa kuwapatia, wanapatia wanaume hapa mitandaoni. Watu wale pesa, kwani ni kesho? Hapa watu wale pesa. Na sijawahi kuona kwamba utatuma pesa kutoka Amerika, pesa iende Afrika, then baada ya kutuma kinembe, baada ya kunyongeshwa, kwa sababu siamini kwamba MC Chris naye hajampea utamu. Hapana, lazima kuna upande zote mbili. Kama wewe Miniwa ulituma kinembe na MC Chris pia kuna kitu alifanya ukaridhika. Mwanamke hawezi kutoa pesa kivyake vyake tu bila hajaridhishwa na kitu. Hapa kuna kitu kinaendelea. Sasa basi hakuna pesa inaweza kwenda Afrika irudi tena ende Ulaya. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Haya, Boscan, sikiza. Wacha nikupee point, Boscan. Ungenisalimia hata hujanisalimia after umenikosea. Nisalimie kwanza.
We koma, funguka hapa.
Sikiza. Sikiza, sikiza Boscan. Kuna vitu mbili ambazo zimefanya tukosane na Minwoi. Boscan.
Boscan, we ni lawyer wangu ama wa Chris? Huwezi kuwa lawyer watu wawili, chagua moja.
Shuka shuka nikome. Mimi sio
Twende nalo, twende nalo. Mbona
subiri, subiri kwanza.
Hebu
Lawyer wake kwa mimi nalipwa. Nalipwa na nani?
Boscan. Boscan, sikiza.
Ngoja nimalizane na Chris kwanza.
Mimi sijaimtumia kitu yoyote. Sawa, tuelewane. Na tulikosana na yeye sana kwa sababu nilikataa kufanya hivyo. Na nashukuru Mungu kwa sababu kama ningekuwa nimefanya hivyo, saizi angekuwa ametuma uchi zangu kila mahali. Mimi niko nazo na sijaituma na siwezi tu. Sawa? Kama ako nazo na nilimtumia, sawa.
Kwa hiyo okay, kwa hiyo unamaanisha kwamba yeye ndo alikuwa alikutumia vinembe 727 na hapo ngoja kidogo.
Aonyeshana, nikupe ruhusa. Sikiza Boscan.
Ngoja.
Hata kuongelea hiyo story kwangu inakaa odd because mimi sioni vizuri kuongelelea uchi wa mtu.
Haina shida, lakini si alikutumia, haina shida. So ina maana baada ya kukutumia wewe huja ye mpaka anafikia gati ya kutuma zaidi ya milioni 1, yani anatuma pesa. Ukilala asubuhi kidogo pesa, kidogo pesa.
Ukipenda kama amenipenda sawa, hata mimi naweza penda mtu yeyote Boscan. Na maybe hata nilikuwa ina process ama nilikuwa nampenda. Lakini watu hutofautiana kwa vitu mingi sana. Heshima, venye mtu anakuongelesha na how you deal with things.
But yeye kwa upande mwingine anasema kwamba mlikuwa mnaoga wote.
Are we together? Sawa, hata wapi?
Tulikuwa ukiingia bathroom na yeye akiingia bathroom, yani mnaonyeshana.
Hebu sikiza. Boscan, sikiza. Mimi nikijua, wacha sasa nikuambie venye tulijuana na yeye. Mimi sikutafuta Minwoi. Unielewe hivyo. Minwoi alikuwa anakaa kwa Big Daddy. Na kulingana na zile message ambazo amekuwa akinitumia akisaidia Big Daddy all that time, ndio maana alikuwa ameweka Big Daddy pale. Alikuwa anakaa kwa Big Daddy. Sawa?
Na aliingia wakati nilikuwa nachambwa ile story ya akina nani, akina Frida. Sasa akakuwa anaulizia huu kijana mwenye mnashinda mkichamba ni nani? Akakuwa anakuja kwa platform yangu na ananigift na anaenda. The conversation that I had between me and Minboy tukianza ni, "Hi sister, how are you doing? How are you? Hey, oh, unaitwa kwa Bigi, unaitwa sijui kwa nani," and so forth. Mimi sikuwa si, hakuna mahali tulikimbizana na Minboy tukapigana ama tukafanya nini. Tulijuliana tu kwa hii platform bila hata kutusiana ama kufanyiana kitu yote. We had a very friendly. Ngoja.
Maliza haraka pia tusikie upande wa mwanamke pia, lazima tusikie pande zote mbili bila matusi, bila kuhusiana heshima. Thank you.
That is how we met in between me and Minboy. Na tukakuwa na nikifanya charity akakuwa ananisupport, nikifanya kila kitu anakuwa anafanya kila kitu pale without anything else until ikafika mahali ilifika and so forth.
Okay. But inasemekana kwamba kwa upande wa Miniwoi amesema kwamba chini ya maji Brolin ambayo ni PA wako alikuwa akimfata na akimtumia pesa na mambo ya kusema kwamba kuna chupi ambayo imeonekana eti chumbani kwako ya mtu fulani ya Anabenta, eti ni taarifa ambazo imetoka kwa Brolin. Aidha, hatuna uhakika mpaka tusikie Miniwoi au ametupatia evidence ya pesa ambazo alikuwa akimtumia Brolin bila wewe kujua, na tujue hiyo chupi ilionekana vipi na alimpa taarifa nani, ili tusoge na hili mjadala. Miniwoi, bila matusi, tunaomba uchukue mic utueleze namna kunavyoenda. Thank you.
Sasa Minwoi aliambiwa
First of all, Boscar, I cannot address you. You already betrayed my boyfriend. I don't
Bado ni boyfriend tena.
have anything to say to you other than you're a fucking fake friend.
You are not here. You are not here to address Minwei.
I will talk to Collins.
Minwei, hold on.
I'm not going to talk to Boscan.
Listen to the instructions for this discussion. You are not here to address Boscan. You either respond to the question or you drop. Okay? There are no room for you.
I do not respond to Boscan. I can talk to you or Mwiti or Chris and I are dropping.
Okay. Okay. Let me ask you the question. Let me ask you the question. Okay?
But Chris and I can drop. I don't address Boscan.
No, can you hold on? Minwei, can you hold on?
Ala, ati Christian you.
Boscan, you are the one when alianza stories Anabenta.
Minwei, hold on.
Ala,
Please. MC Chris has said his part of the story. You previously gave us the partial.
kumbe bado anampenda.
Okay? Ulitupea partial story. Tuambie what happened or what else should we know? Okay? Wacha kutupatia hapa sijui we are not going to address who. Just tell us please, with all due respect.
Ralph can ask, Ralph can ask, Collins can ask, Mwiti can ask.
Okay, Mwiti or Raf, you can take up the discussion.
But I'm not responding to this one.
Mwiti or Raf Muli, please. One of you take up the discussion.
Okay, go ahead, Mwiti, go fast.
Okay, so Minwoi, aya Minwoi, mimi niko na swali.
Mwiti, go fast. Go fast, Mwiti.
Wewe unasema ulipromisiwa marriage and children. Minwoi, ungetoa wapi watoto na uko menopause?
Siko menopause number one. Ngoja ni respond. Siko menopause. Haujanitomba. Siko menopause. Wacheni niwaambie kitu amjue about huyu Sam. He is a very emotional and romantic person.
Ala.
And these are conversations we had before we even started dating. There's your answer.
Funguka client, wewe ni client wangu, funguka kabisa, mimi ni lawyer wako, funguka.
One of our first lines was I asked him, so hang on, Muli.
Kazi ni pole.
One of our first conversations, I asked him, so who's going to be the MC at your wedding? And his response was, no, our wedding, I will be. Hello, Mwiti, volume iko down.
Which way?
Okay, who's next?
Nawe kuna maneno hapa, tulia nawe, kuna mwandani hapa. Tulia, ehe. Tulieni kabisa, ehe.
And I was actually talking to one of his friends, MC Mathenge, and I said, make sure he is never an MC in any of my events because I don't want him on the mic.
Tuendelee, tulia Boscan na.
And we booked two events last week. But anyways, next question.
Okay, swali la pili ni kwamba Mwiti, are you done? The question in her? Really now?
I'm done for the moment.
For the moment, thank you, very important. So Min Warriors, niko hapa ku represent kama lawyer wako.
Na ninaomba msamaha sana pale kwa nani, kwa Chris ni kuzo yangu.
Anyway, it's okay. Ask, get to it.
Hapa tunacheza na pesa.
Get to the point.
Okay, sasa. So, in Moyes, zile pesa ambazo ulikuwa unatumia Chris, alikuwa anakuitisha ama ulikuwa unamtunuku?
No, get to the point.
Kumtunuku ni kama tu ulikuwa unamzawadia ama ulikuwa tu unashtuka tu unasema, "Ah, my boyfriend has to live a good life." He didn't even ask for anything.
Of course, una date Mjaluo, you have to you are dating a Luo, you have to live good.
It was a surprise, right?
My problem is why did one of his friends say Anabenta got 50K? And I'm like, he knows my situation. I'm really working hard. If it wasn't for this guy, I would not be here, Washington State today. I would have stayed in Florida. My family has got it.
All right. Okay.
So you also moved.
So he knows why
You also moved.
Please, kindly, can I talk?
I'm here. But
Can I talk,
Okay, Chris, you
why would you
please? Can I?
wanna respond?
give it to...
Please, please, please.
No, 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 no. No, wait.
Okay, Chris wants to respond.
Raf.
You will get your chance.
Okay. Minwayes.
Why would you send 50,000 to Anabenta? And he told me, Rudi pali ulitoa uwaulize. So I came to TikTok, and that's actually why we are fighting. But at the end of it all, it ain't any of you guys' business.
Okay, guys, can I talk?
Okay. MC Chris wants to respond.
No, Raf.
Respond, MC Chris. Yeah, go. Go ahead.
Wacha niongee kwa sababu hata nikinyamazia Minwoi, we've been talking before, so I don't want to be a hypocrite at ninyamaze hapa, and she's here. I think don't have to laugh. You are the right person to answer these questions because I don't want to be dragged in TikTok shenanigans na watu ambapo wanafikiria venye wanataka. I want to ask you, Minwoi, have I ever begged money from you? Have I ever? Nijibu tu. Nishai kuomba pesa ya rent? Nishai kuomba pesa ya have I?
Can you put us on the big screen? Because now he's asking questions.
Please, can you answer me, Minwoi?
No, put both of us.
Just answer me.
Have you ever done what?
Have I ever, wacha nitumie jina juu ndio wanasema, have I ever conned you money?
You know, yes, you sent my money to Anabenta, yeah.
No, hapo nitafika. Tulia. Have I conned you money?
Yes, 50,000 to Anabenta.
How? Do you have evidence ya kwamba nilitumia?
You sent money to Anabenta. Your friend told it. Did Peter Kioi lie?
Minwoi, can I answer? Can I ask you a question?
Don't call me that. No, don't call me that. That's not my name.
Can I ask you a question? Who said that?
Ask me with my real name. Ask me with
Who said?
Mbona mnaongea kiromantic?
my real name.
Mi sipendi romantic wear. Muongee kama mlipigana vita.
Kwani unataka kumnyonya mboro?
Unajua mimi
Nyamaza hapo wewe.
Ako manina wewe. Usiniletee dharau.
utanizungusha, tutazungushana tu hapa and this is the last time I'm talking about this because it is not ending well.
Manina ni
Nani alikuambia nilitumia Hana Benta pesa? Na evidence iko wapi?
Amesema Peter Kioi.
Peter Kioi ndiye alisema. Peter Kioi akuja hapa aseme ama atoe evidence ya kwamba nilitumia Hana Benta pesa.
Tumesikia akisema saizi tu hapa.
Where is Peter Kioi? I know Peter Kioi, you are watching. Come and bring that evidence ambayo nilitumia Peter Kioi, nilitumia Hana Benta pesa. Thirdly, Minwoi, how many of, unanisikia?
Anakusikia, ananyonga.
This is your question.
Continue talking.
I'm asking you, how many people have they begged money through your inbox and you send me the screenshots? And most of them, they are here, and most of them, they are my friends, and they keep on telling you to stay away from me.
Mimi huwezi maliza kunyonga haraka haraka nawe ujibu maswali. Ah, Chris endelea kuongea amalize. Ah. Chris, endelea kuongea amalize bwana. She misses you like something very bad. Ni murudiane tu nao oria bia we kazi nike.
Mimi sitakaa hapa. I was here to answer allegations. No, I was here to answer allegations, Raf Muli. Sitaki tushinde tukijibizana na vitu ambazo watu wanaongea vitu hakuna.
Yaani chai nitaimwaga vizuri.
She's here.
Hey, mama yangu we.
She's here. She's here. She's here.
What I think, na Mwiti will help me think loud.
Rafdadi Boscan. Hello. Nabwiti, let me talk, let me talk, let me talk. Let me finalize.
Samuel Kirubi, the allegations are not between you and comment section or the host or the guest.
Rafu,
They are between me and you. So can I ask and you can answer? Because the allegations are between you and me.
Ask me.
I forgive you for all your sins because I love you. Questions asked.
Awo, ewo, ewo.
Raf, just a minute.
You'll be forgiven, my friend.
Raf Muli, Raf Muli.
Yes, colors, case closed.
Nyege mnyege nyege
Rafuli, wewe unaharibu
All your sins
mnyege
hiki kitu, mdomo yako ni
have been wiped away,
mnyege
kubwa.
my brother.
Okay, just please, just a minute.
nyege mnyege.
Please, please, just a minute. Let me talk, please. Kindly, tuelewane.
Okay.
Wacha niongee tu. This is my last remarks, please.
Simu drop huyu Ralph Muli.
Ala.
Ongea baby, ongea.
Collins.
Ongea Sam, ongea. Chuny toto wuoch weche los koda winji nyisa wach weche. Wach te, wach awinja.
Eti
Ni ukweli anahitaji mental assessment.
Ndalo adek chando chunya wach na winj te.
kuna kitu hakiko sawa hapa.
Wach awinji.
Ala.
Eh.
Wacha nichunge.
Wa mute wuo, wuo one hour.
Yaani na Rafumuli alikuwa anamtetea leo amegeukwa ghafla.
Ngoja ngoja, wacha nichunge kiti. We. Madam Boss ashasema.
Okay, now listen, guys. And I'm saying,
MC safari ule double usibahatishe.
guys, no, wacha niongee, please. Kindly, with all due respect, if anyone have to accuse me of anything, let them come with receipts. Mimi watu bila evidence. I was here to answer questions na nimejibu. I have never conned this woman any money, and I have never insulted her. I have never abused her. You will wait until the end, but I cannot disrespect her body or anything else. Please, kindly, when you are discussing me on your platform, just know that, please, don't mention me and my name with allegations. It is wrong. It is not right. And if you have to mention me, come with evidence. I'll be so glad to drink the tea. But keep on pointing my name outside here with no evidence at all, just to make sure that you can call me names, you can accuse me of something that I've never done. You people, you are so wicked. That is wickedness of highest order. That is so wrong. Mimi hakuna mtu hapa nishaikosea kwa hii app. Na mimi mwachane na mimi, maadui zangu na marafiki zangu. Wengine hapa wanajifanya marafiki zangu na mumekuwa hapa na ninawaona hapa na mumeishi inbox ya mwanamke mkimuomba pesa. Niko na screenshot zenyu zote na maboyfriend zenyu wote.
Nani, MC Chris, just one second before you continue. Don the King is here.
Collins, wacha nimalize.
Don the King has been accused of kwenda kwa inbox ya Minuoi kupiganisha Minuoi na MC Chris. Don King is here. So let him come and tell us anatafuta nini kwa inbox ya Minuoi.
Nani amemuaccuse? Who said that?
Listen.
Who said that?
No, ukweli wanataka kusema waendelee kupendana na MC Chris aongeze chumvi na sukari, maisha mengine yaende.
Let me
Nimefurahi.
Oscar wewe nyamaza hapo.
Boscan, just understand me.
Ah, mimi wewe usinikosee heshima na wigi lako fake kama la Berry Black.
Oscar wewe nyamaza.
Toka hapa. Ehe.
Lakini ni sunblocker, she just missed you.
I'm one block, yeah, I'm one block. Unaona ananyonga na sauti yake.
Yeah, alikuwa anakumiss walai tu. Minwai was just missing you.
Please, Kuzo, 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 please.
Sama akini block kwa WhatsApp hata asipo.
We are begging you as TikTokers, unblock Minwoyez.
Nyinyi wachani niwaambie, hata nyinyi focus, hata akini block mimi najua vile ninampata, message zangu bado atapata. So nyinyi endeleeni hapo na unblock, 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 unblock. Si tuko hapa, si hapa ni block na tuko hapa.
Chris, lakini Chris hata wewe una adabu. Huyu si ni mama mzima wewe nawe Chris, nawe kijana.
Shida yenu ni shida yenu ni
Billahi. Billahi billahi.
Chris hata wewe una adabu haki ya Mungu.
shida yenu ni
Huyu si ni mama mzee kabisa.
yeah. Mimi ni mama mzee lakini yeah. Mimi sio mamako, siwezi.
Chris wewe nawe pia ukuwa na adabu bwana. Huyu ni mama mzima bwana.
Yo.
Sasa wacheni niwaambie kitu moja. Mulianza kusema Chris alifanya threesome. Mimi napenda threesome. Mulianza kusema Engoga, mukasema Mo Saliva. Mimi napenda kubeba mguu juu. Sisi ni Engonga for Engoga. Shida yenu ni nini?
Wewe Min Woyez, Min Woyez.
Hata tukipigana, shida yenu ni
Wewe Min Woyez, jiheshimu kama mtu mzima.
ah, we nyamaza, we Mkamba kwenda huko.
Kiza wewe mama, jiheshimu kama mtu mzima, unafaa kupusha watu kama sisi wako na miaka 70, si kijana mdogo kama huyu.
Mimi mamako, we ni mambako. Wewe kwanza we usinianzie na hata wewe una mali ya kuishi.
Wewe ni rika yangu. Wewe ni rika yangu wewe.
Wewe ndio tulikuchangia juzi.
Yes.
Wewe ni kombe. Kwani unataka kutomba Chris?
Unaharibu watoto wa watu kwa nini wewe mama? Sisi tuko hapa wazee, tuko hapa watu wazee kabisa.
Si mtoto wako, wewe wako wako wapi? Wewe ulitomba nani ukaza? Ulitomba nani ukaza?
Mimi mtu mzee kama mimi.
Ulitomba nani ukaza?
Yaani unaharibu watu wenyewe, unatumia vinembe, unafanya kila kitu.
Paka unaishi Amerika na ukakuwa homeless.
Koma we mama, koma katika jina la Yesu.
Yes, kinembe ni ya mamako.
Chris, block this woman kabisa.
Kabla sijashuka mambo ni mengi.
Koma.
Kolo, naomba kushuka. Sikia.
Na amewaambia hatawahi watumia hizo vinembe mnangoja.
Ngoja kwanza. Before ya kushuka, kilicholeta matatizo yote ambayo yanaendelea Kolo ni hii hapa.
Kwetu Mwanza Nyegezi,
Nyege nyege.
Je.
shusha Mwanza Nyegezi.
Naomba kuondoka sasa. Kolo nishushe.
Ngoja tuflashiwe wewe alafu ndio tuondoke.
Kolo nishushe, mambo ni mengi.
So, Minuwei, sipendangi hii tabia yako ya kuonyeshana matiti ovyo ovyo 24/7.
Ndio nilikuwa nataka kumuuliza anaweka matiti nje aje.
Pali popote umeenda
Ai, katari.
Oh, MC Chris wewe kula pesa lakini hapo toroka.
Nimemwambia viwanzi.
Ah, hiyo
Nimemwambia
pali popote umeenda
ni nini sasa?
viwanzi.
matiti. Pali popote umeenda matiti.
Sasa vile zile laana mtu anakuletea tu from nowhere. Mtu umekaa kama mtu anakuletea laana zake jameni. Sasa mimi ni mtu mama anakaa aje anatuonyesha matiti nje. Ah, akishua.
Mie mjaona viwanzi. Ulikuwa huja notice nikisema viwanzi hiyo.
Pali popote ameenda matiti. Anakuanga hivyo. Pali popote ameenda matiti.
Toka ba. Siku moja nilikuwa pale kwa Bigi, mimi nikashtuka. Ametoa nguo zote kabisa uchi.
Eh, aliwahi toa nguo zote akaonyesha kinembe.
Nikasema we
Eh.
nikasema we huyu ni hatari huyu. So MC Chris kabisa pale kwa Bigi alitoa zote.
Aliwahi toa nguo zote akaonyesha kinembe zake. Eh, ogopa hiyo.
Watu wakatuliza na hujui.
Yote yote.
Nilikuwa nimeshtuka.
Lakini ana miss, alikuwa na miss MC Chris tu.
Alikuwa na
Yeah.
Watu umerealize alikuwa na miss tu, like haikuanga nini, haikuanga ati ni mambo ya chai mingi.
MC Chris. Eh.
Eh, ni kumiti.
Alikuwa tu na miss tu.
Wewe mtu unaweza advise Chris aje?
No, Chris ako sawa, life is love.
Hizo tu pesa bwana, shida iko wapi bwana?
Chris, wewe endelea tu. Hakuna shida, mimi sioni shida yoyote.
Hata mimi sione shida.
No, mimi kitu nani Mwiti tunaweza ambia tu Chris atumie hizo pesa vizuri.
Ala.
Hivyo tu.
Yeah, na plus najua plus Chris
Kama zile za
Pesa ni mingi, Mwiti nimetumiwa hapo 1.87 million bwana, grand total.
anajua. We? Alafu unajua niliona kinembe ya nani ya huyo Minuoi. Si alitumia ule mjaluo, ule wa huko Nakuru. Alitwangaje ule nini? Si alimuexpose.
Otile. Otile.
Alitumia Otile. Si Otile siku nyingine amekasirika akamwekea kwa line.
Otile official.
Si ndio?
Official. Eh. No, anatumaga by the way, acha niwaambie ukweli. Hata mimi niko nazo. Anatumaga hata you don't need to ask her. Kwa hajawahi kutumia huyu?
Yee, bado hajaitumia.
Ajui namba yako basi. Waga ogopi.
Sasa mimi next ni Anisa, nataka kuanika Anisa. Najua Anisa ako kwa DM.
Ah, okay.
Uko DM yako?
Si ndio? Si Anisa ako kwa DM yangu. Mimi niko mdogo mimi ni kijana mdogo. Huyo Anisa wewe ndo next. Anisa nimekupea last word, nikikuona kwa DM yangu napanda hapa. Next itakuwa mimi na versus you. Alinitumia mpaka namba yake, anatumia mpaka namba yake ya WhatsApp.
Lakini Mwiti, umeona
Ya.
Guys, hebu mni gift bwana, sina maisha bwana, mkaa hapa watu 10,000.
MC Chris hajui kujitetea.
Hebu mni gift haraka haraka kila mtu guys, please send me something you have.
Ona MC Chris hajui kujitetea. Hii ni pesa ya bure bwana. MC Chris.
Hii pesa ya bure.
Kuzo kula pesa bwana.
Guys, come on, gift me please guys. Tafadhali give the host manze. Sitting here for 4 hours is not a joke. In fact, it's 7 hours. Kuserve chai ya watu
Kolona huyu alikupita wapi huyu mini woye ingekuwa ushanunua gari nyingine sasa.
Okay, headmistress, acha nishuke nikugift.
Ah, Mwiti. Thank you, Dennis.
Headmistress, acha nishuke nikumiss.
Mimi sijui kama niko na kitu hapa, ngoja nione. Sasa naishi chini ya bridge na kupatia kitu hapa.
Ya, dakika moja mimi nashuka na kunini, acha nishuke ni recharge na
Haya, Don King ameita. Guys, come on guys, give the host guys. Nani kuna nini?
Ya.
Lion the Kitten. Guys, kama hujanifollow na uko hapa, huyu ndio Kolo Wanyama Villa Headmaster. Hapa ndio chai tuna serve, tunaacha mtu anajieleza mpaka anachoka na drop. Don King, imesemekana wewe ndio uko kwa inbox ya Minuoi ukimpiganisha na MC Chris. Wewe. Don the King, rudi hapa.
Ameshuka. Ameshuka.
Rudi hapa. Wewe ndio ulienda ku meet MC Chris jana, kumbe ulikuwa snitch. Ha? Minuoi alikutuma uende uhoji MC Chris.
Wakafukuzwa nani? Ah, nani ya kuwa meet? MC Chris kuwa meet.
Ha? MC Chris amesema unajifanya rafiki na wewe ni adui.
Na kuna hebu nikuulize aje, huyu Don the King kwani anakuaga nini? Anakuwa na damu ya kunguni, anakuaga rejected everywhere. Imagine ameenda kupatanisho na anafukuzwa katikati ya barabara na MC Chris. Hebu panda hapa Don.
Mimi sijui.
Sije anakuwa na damu ya kunguni ama panda hapa.
Mpandisha hapa.
Wacha nimpandishe. Come on, mini gift guys. Come on guys. Come on guys. Come on guys. Give the host guys. Host hana maisha guys. Host hana maisha.
Mimi sitaki sasa Collins aol kodi iseola kawuono.
We mini we kwa hiyo 1.8 million hawezi tumia 20,000 ama mpaka mtu asimp inbox.
You know, mondo nipe mwiti nikutumie.
Ha?
Nataka huyu mwiti huyu mwiti. Nipe mwiti nikutumie.
Nishukishe, nishukishe wewe, mimi siko nini, hebu nishukishe wewe, hebu baki na MC Chris. Mimi nimeenda, mimi sitaki laana hizi ni gani sasa? Kwa heri Kolo.
Unataka laana ya majusa. Ah, come on, follow host guys. Kama hujani follow ni follow, okay?
Anyway, koro Collins iwinjo iwinjo un jo TikTok emutemo un emo.
Yeah. Hey, mimi kama uitumii pesa unielezi. Huko nje unatuma 1.8 million. Hey, mimi hapa sasa hapa rules zimechange. Hawezi tuma 1.8 million kwingine, mimi unakuja kuonyesha Kijaluo. Kama utumi 1.8 million hapa, stay muted. Sasa sikia guys, simu follow our gifters guys. Come on guys, come on guys. Hebu mni gift MC Chris calling you. Hey. Mtaachana tu, najua utakuja kumwanika hapa. Guys, come on guys, come on guys, mni follow guys. Follow host now gift host.
Min woye. Min woyes.
Unmute. Guys, now follow anybody.
Tushakupatanisha na MC Chris, si kazi yetu imeisha. Nyi muishi tu vizuri na pesa itumike.
Wewe Ralph, kwanza umesema nimekutumia kinembe na unajua ni uongo na nimekusikia. Bye.
Ralph Muli,
Oi.
Collins Oriti.
wewe Ralph niache.
Poa poa poa. Kwani nawe pia umetuma 1 million?
Sikia, thank you guys. Can you follow my gifters guys?
Kwa Collins, simi ulipiaga rent.
Unalipiaga nani Kolo rent?
Yeah, mlisema nilipanga 2 months sijalipa rent bana. Tuma 18,000.
Ralph.
Ya
Sasa mmeanza.
Ralph Muli.
mama anazeka vibaya. Yes.
Sasa
Guys, gift host, gift host, gift host.
Poa sana.
We Ralph niache tafadhali.
Kolo, mimi naomba followers.
Me I don't pay no man's rent.
Ah, okay.
Ati mi ulipiaga Collins rent.
Wewe na Min Woyes.
Si angekuwa mbali.
Ukiangalia hivi wewe na Min Woyes nani ako na afadhali? Ni wewe, si ndio?
Wewe.
Wewe ulinunua aria kwa Kawira,
Gift.
Ati mi nimenunua hari ya we.
kwa Kawira.
Ralph. Wewe.
Nice gift, thank you so much. Thank you so much, Messi gift. We guys, muni gift. Sina maisha hapo Kayole. Niko Kayole na sina. Guys, give
Ralph Muli.
Guys, giftini Kolo guys,
the host guys.
So unaona
Fanush is here. Fanush, how are you?
Kolo guys.
ananiomba rent saa hii.
Fanush is here.
Nani anakuomba rent? Hebu tusikie Don anasema nini Kolo kidogo.
Collins.
Hiyo allegation.
Yes, Don, say something.
We sasa unaniita kama mtu mwenye ameni accuse sasa ashashuka, what's the point? I wish mwenye ameni accuse, I don't like having side conversations. Angekuja hapa hivi alafu aletiza
Sikuwa hapa hiyo cha yote mimi nilikuwa huko nje. Unaona nilikuwa nimeweka green screen.
oh, but nakupigia na ushiki na kwambia up na dropiwa na mtu kwa live yako na hata si live si yake.
Hata I was not even. Ah, okay, wachana moderators.
Nani alikuwa anakudrop?
Me, I was not here. I was not here kabisa. I was not here. Uliona niliweka green screen, nilikuwa huko kwa soko. I was not even hata sijui imeisha aje.
Collins, umejua sometimes nini vitu zingine tuna me and you we had a conversation mouth to mouth nini ati mouth to mouth koma mimi tulikuwa na physical conversation na wewe juzi about his story, unaelewa? As much as hizi vitu zinafanyika, but let us not take advantage ya kukuja kudharau.
Okay, what was your intention meeting nani anaitwa nani MC Chris? Wewe na wewe pia unajikaranga na mafuta yako.
Unajua mimi sitakualau ni disrespect hapo, acha nishuke.
No, but you met MC Chris.
Ana haja kudisrespect amekuuliza. Ah, huyu anakaa chini.
No, you can go down. Kwani who are you? Wewe ni nani sasa kwa watu 4,000?
Na huyu Kolo acha kwa tabia za huyu Don.
Wewe ni nani kwa 4,000 people? Look at this one.
Huyu kachi kachi sijui kachi aje huyu jamaa. Huyu si mwanaume.
Ah, yeye ni nani?
Any conversation hiyo kachi.
Watu 5,000 wako hapa. Who are you? Who is that one by the way? Hala? So you are better than 10,000 people nimehost hapa.
Umemuuliza tu swali kidogo, ulikuwa umetumwa na nani amekachi?
Si ni wale wa kuenda kulamba kinembe wa mama wote TikTok. Ah, kuna namba ya kila mama TikTok. Kila mama.
Hata ni anako na namba ya kila mtu. Mimi sijakuwa chai ikisabiwa.
Hebu msomee.
Guys, mimi niliweka green screen nikaenda huko. I was dropping my family somewhere. I just came back. Sijui hata wamediscuss aje, mimi sijui, lakini nimenyamaza juu najifanya najua. I was not even here.
No, amesemekana, ngoja kuambia sasa vile imesemekana Chris ametuambia huyu Don alikuwa ameingia kwa inbox ya Nandi, anajuana na nani? Anajuana na Minwoyes, akamtuma akamwambia enda aongeleshe Chris. Yeye na demu mwingine hapo. Walipokuwa wakienda, Chris akakataa, hataki kuongea, aongeleshwe. Yeye ndo na ametumiwa pesa. Sasa ndo alikuwa anamtetea, anatetea Minwoyes baada ya huyu jamaa kukataliwa na Chris, kamwambia I don't entertain such nonsense. Sasa sijui kwa nini anashuka akisema sijui umemdisrespect. Don, mtu mzima uko na kitambi lakini unakachigi, yani unakachika dem kabisa. Kwani wewe unakuwaga unanyesha? Yawa.
Achana naye. Moderator amenipandishia Gasheri and allow me to introduce to you guys Fanash. Fanash has been my friend from another life. And guys, if you are here, host ni Mombaomba. Namba yangu iko hapa. You can send me M-Pesa. I welcome money guns, I welcome lions. Please guys. Niko Kayole, so si ati niko na maisha kuwaliko. I'm just here, ni mdomo niko nayo. Fanash, how are you doing, my dear?
Aki Collins wewe, koma.
Ati how much? Guys, you can send me anything, man.
Sasa
Yes, Fanash.
Collins, mbona sasa unanipandisha wakati nilikuwa nataka kuuliza swali na MC Chris ameshuka ndio napandishwa.
Ah, si hapa. Unajua hii live time ya chai inakuanga na moderators Kenem na Boscan. Hao ndio niliona wana moderate. Nikawacha mimi nikaenda zangu. Gasheri, thank you. Panisheni Gasheri. Hao ndio niliona wana moderate. Mimi sikuwa
Umeniacha kwa guest, nimevunjika miguu na mikono, saizi ndio wanipandisha.
Sheria kwa hapa juu tayari.
pole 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 mama, nimeenda Greenspan mpaka nikarudi hapa.
Fanush, Fanush, ngoja kwambie, ngoja kuchanue Fanush.
Eh?
Ukiona kitu kama hicho unaangushaga layo na raka, utapanda bila hata kutumarika.
Bila hata kuulizwa.
Ama ni aje Collins?
Nikome.
Hiyo ni ukweli.
Nikome. Okay.
Wale walikuwa wana moderate hapa ni huyu DJ wa RBO, Kenem na Boscan walikuwa moderators.
We DJ RBO wewe, nitakuvunja miguu, mbona unipandishi na uko hapo chini?
No, wewe ukiona kitu kama hicho, wewe tuma tu nini Lion, flying jet zile. Yaani tunakuokota hapo.
Yeah.
Sisi wenyewe tuko hapa tu tunasema up up Fanush, up Fanush. Lakini uko hapo chini. Ujulikani my friend.
Sasa watu 8000 surely ilikuwa ngumu.
Oh my God.
8000 my friend, sisi
Akiwe we muli
Koma.
tunakungojea tu.
wewe koma. Mimi ndio nimeku.
Tuma kitu ya maana bwana.
Mbona mnatudharau hivi?
Oh, sawa. Pole.
Nani kuna Lion the Kitchen guys? Gateri, please, hautaisota mama.
Haya, sawa.
Nitumie Lion the Kitchen, please. Hautasota in Jesus name.
Waambie wanifikishe 1000 nikutumie.
Hey, guys, follow, follow, follow up to 1000. Hey, ya like Mungu naye.
Follow, follow guys, follow, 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 follow guys. Kitu likuje.
Nyota waka. Nani kwa Lion the Kitchen? Grace Amos.
Waka waka.
Grace Amos. Guys, Lion the Kitchen guys.
Waka, nyota waka waka.
Waka.
Umestation. Follow Gasheri haraka haraka guys.
Fanush waka.
Follow Gasheri na Fanush. Watani.
Fanush,
Waambie
Hey, lakini
nakuuliza ni Fanush.
waharakishe ndio tuone kama itafika.
Fanush.
guys, very fast up to 1000.
Kwani kesho.
Lion the Kitchen guys. Very fast guys.
Fanush.
Very fast guys.
MC Chris sema.
Very fast guys.
Fanush nakuuliza aje?
Very fast guys.
Eh, sema.
Kwani ulisotaga?
Kabisa hata sina hata sijakula hata wiki 2.
Mbona boss kitu amekuja.
Ya Mungu.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.